Haki. Haki sawa kwa nani? Na wale wasiojua haki. Mwanza ngangari, ngangari kinoma, ngangari feki. Tumlete Lipumba tusimlete? Wanaosema tumlete mikono juu. Hebu angalia mikono juu wanaosema. Asanteni sana. Wote tumenyoosha mikono. Chama cha Wananchi CUF, malengo na madhumuni yake ya kuasisiwa kwake tangu mwaka 1992 mpaka leo hayajabadilika, ni yale yale na yako ndani ya katiba ya chama chetu. CUF haijawahi kudandia ajenda ya chama chochote kingine, bali vyama vingine vimekuwa na utaratibu wa kudandia au kuchukua ajenda au sera za chama cha Wananchi CUF na wanaziharibu katika utekelezaji wake. CUF tuna vision for change, na nyote ni mashahidi kwamba tangu mwaka 2010 mabango ya mgombea urais yameandikwa vision for change, dira ya mabadiliko. Na dira hiyo anaiongoza nani? Dira hiyo anaiongoza Seif Sharif Hamad, anaiongoza Profesa Ibrahim Lipumba, anaiongoza Machano Hamisi Ali. Viongozi wetu makini wa level ya juu. Huwezi kusikia Profesa Lipumba ana mambo yote ya kimtani taani. Kiongozi lazima awe mfano mwema, kiongozi lazima awe dira, kiongozi lazima awe mfano wa kuigwa. Kama Waarabu wanavyosema, kiongozi lazima awe na uswatun hasana, yani awe yeye ndio kioo. Kwa hiyo viongozi wa chama cha Wananchi CUF wana sifa za kuigwa, si viongozi wababaishaji. Huwezi kuwasikia viongozi wa CUF wakayafanya mambo ambayo wanapaswa wafanye wanaongozwa. Viko vyama, hatukuja hapa kutaja majina ya watu wala vyama vya siasa, lakini nyinyi ni mashuhuda ya watu ambao wanaweza akaja hapa kwa siasa nyepesi ili apate kura, apate kuungwa mkono kwa kuzungumza mambo ya ajabu ajabu tu. CUF CCMB, CUF wamefunga ndoa, sijui nini, yaani vitu kama hivyo vinaweza vikaendelea. Lengo ni kuharibu mfumo wa kufikiria wa Watanzania ambao wamepigwa bakora na CCM miaka 52, akili zote zimevurugika. Kwa hiyo ukiwaambia neno wanalichukua, wanaondoka nalo. Waheshimiwa, chama cha Wananchi CUF katika malengo ya kuanzishwa kwake tangu mwaka 92 ni kuwaunganisha Watanzania wote bila kujali itikadi za dini zao, rangi zao, maeneo wanayotoka, ili wakatae aina yoyote ile ya uonevu, dhuluma, udhalilishaji utakaofanywa na mtu au kikundi cha watu kwa mabavu yao au serikali iliyokuwepo madarakani. CUF hatujahama katika hilo, lakini vision ya viongozi wetu, mission za viongozi wetu na dream. Tulikuwa kule Igomba juzi, Samamba akaniambia hivyo dream ni nini? Dream Kiloji, Kilonsa, Kilonsa, akasema Kilonsa, Kilonsa Kisukuma, yaani mtu ambaye anaona mbali nyuma ya mlima kule, na ndio sifa ya kiongozi. Hawezi kiongozi.
Umesema hili, kesho umesema hili, kila mmoja amsemaji, mara matusi, vurugu, siasa zilizokuwa na heshima. Waheshimiwa, inasikitisha, lakini nina imani wakazi wa Mwanza wametuelewa, wakazi wa Tabora wametuelewa, na maeneo mengine wametuelewa. Mwandishi mmoja maarufu wa gazeti la Raia Mwema, zamani alikuwa Rai, kipindi kile kulikuwa na kama taharuki hivi ya kumfanyia Mheshimiwa Kikwete awe rais mwaka 2005. Wakawa wanaandika maneno mengi sana na makala nyingi sana. Wengine wakawa wanasema kuna falsafa ya hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Eti ile kauli mbiu ya hali mpya, nguvu mpya, eti kuna falsafa yake ndani yake. Wakawa wanaichambua, ambayo hata Mheshimiwa Kikwete mwenyewe alotamka haijui, lakini wao wakawa wanaitengeneza. Aliandika kipindi fulani kwamba anasema watu watakwenda Ikulu, lakini akauliza, Ikulu mnakwenda kufanya nini? Swala sio kwenda Ikulu. Unaweza ukapewa nchi, haya chukua nchi. Unaweza ukapewa jimbo, haya kuwa mbunge. Unaweza ukapewa jiji, kwamba wewe ndio unaunda jiji, haya kuwa wewe ndio unaunda baraza la jiji. Then baada ya kupewa unafanya nini? Hilo ni kitu kingine. Kushinda uchaguzi ni jambo moja, kuyatekeleza yale ambayo yamekuweka katika nafasi ni jambo lingine. Mwandishi yule Jenerali Ulimwengu, naomba nimtaje kwa jina, alitoa mfano wa mbwa na gari. Akasema viongozi wanaotafuta urais wa nchi ni kama mbwa na gari. Kuna bwana mmoja alikuwa na gari lake, anakwenda, mbwa akawa anamfukuza, kamfukuza, kamfukuza, kamfukuza. Huyu jamaa sasa, mbwa anatafuta nini? Basi akasimamisha gari. Aliposimamisha gari, yule mbwa akalizunguka lile gari, akainua mguu wake mmoja, akalikojolea, akageuza, akarudi alikotoka. Akasema, sasa inakuwaje kwamba mbio zote zile za kunifukuza, kumbe nia yako wewe ulizunguke gari langu na ukojoe? Mambo gani? Kwa hiyo akafananisha kwamba wako viongozi ambao kwa namna moja au nyingine wananchi kwa kutokuwaelewa mnawapa dhamana, lakini mwisho wa yote hawatekelezi majukumu mliowatuma. Matokeo yake inakuwa ni zahama, vurugu, fujo na mambo yote ambayo hayafanani na dhamana ambazo mlizowapa. Sasa ndugu zangu, chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni chama makini chenye sera zilizokuwa bora na viongozi wetu ni bora, wana sifa za kielimu, wana sifa za uzoefu wa kuendesha serikali. Kwa nini bei ya petroli iwe 2200 Mwanza? Na mnajua hata yani tatizo la bei ya petroli kwa juu, maanake inapandisha gharama za nini, za bidhaa nyingine zote, kwa sababu bidhaa zote mnazoona madukani zinazalishwa kwa mafuta na umeme na mambo kama hayo. Kwa hiyo gharama za umeme zinapokuwa juu, bei za vitu huku zinapanda, anayeumia ni mwananchi wa kawaida. Lipumba anajua kwa nini dola moja iwe 1600, kwa nini sio 900, kwa nini sio 800? Anajua. Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi katika nchi ambaye anajua nini anapaswa kufanya, hupati tabu. Huwezi kuwa na kiongozi wa nchi ambaye fani yake labda ni kuandika magazeti ya udaku mathalan, mfano. Sasa unamkabidhi nchi akupangieni bajeti ya nchi na nyinyi muondokane na umaskini, yeye anafanya nini? Ya magazeti ya udaku. Sasa hiyo haiwezi kuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, chama cha wananchi CUF na viongozi wake wako tayari kuyaongoza mabadiliko mnayoyataka wananchi. Tupeni nafasi hiyo, mpeni nafasi Profesa Ibrahim Lipumba kabla umri wake Mungu hajamwita aweze kututengenezea mambo mazuri katika dunia hii. Waheshimiwa CUF, tunahitaji amani ya nchi yetu iweze kuendelea kuwepo, lakini mtazamo wa CUF katika amani si amani ya watu kuto kupigana. Amani inakwenda mpaka kwenye akili. Kama mtu hana pesa mfukoni, mtoto anaumwa, mtoto karudishwa school, anataka school fees, hana chakula, anakosa peace of mind, psychologically anakuwa tortured.
Asante sana. Haki! Haki sawa kwa nani? Na yule asiyependa haki? Wananchi wa Mwanza, Kwanza kabisa jioni hii nichukue fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufika viwanja hivi ili tuweze kubadilishana mawazo. Lakini bado nitakuwa mwizi wa fadhila kama sintawashukuru ninyi wakazi wa Mwanza ambao mmeamua kujitokeza kuja kumsikiliza profesa wa uchumi anachokizungumza ni kitu gani. Wananchi wa Mwanza watu wamezungumza, na imani waliozungumza yanatosheleza.
Tumekuwa katika mchakato wa kujadili agenda for inclusive development au ajenda ya maendeleo kwa wote katika mikoa mitano. Tulianza mkoa wa Tanga ambako tulizungumza masuala ya namna ya kutumia bandari ya Tanga iweze kukuza uchumi wa Tanga na kuongeza ajira kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Tukazungumzia swala zima la mkonge. Mkonge ulikuwa zao kuu la Tanzania. Watu wazima watakumbuka kuna wananchi wengi waliokuwa wanatoka katika maeneo ya bara kwenda Tanga katika kufanya kazi kwenye mashamba ya mkonge. Mwaka 1964 Tanzania ilizalisha tani kama 236,000 za mkonge na ilikuwa inaongoza katika uzalishaji wa mkonge duniani, na mkonge ndio uliokuwa zao kuu la biashara la kuuza nchi za nje. Lakini kwa sababu ya sera mbovu, zao la mkonge limesambaratika. Mwaka 2012 inakadiriwa ni tani 25,000 tu ndizo zilizozalishwa za mkonge katika nchi ya Tanzania. Mkonge umeanguka toka tani 235,000 mwaka 1964 mpaka kufikia tani 25,000 mwaka 2012. Kwa hiyo wananchi wa Tanga, wadau wa maendeleo, walijadili namna ya kuweza kufufua zao la mkonge, hasa ukizingatia hivi sasa mkonge una bei kubwa katika soko la dunia. Wakajadili namna ya kutumia ardhi ya Tanga inayostawisha matunda na mboga mboga na kuweza kufanya kilimo cha matunda na mboga mboga kuwa kilimo cha kuongeza fedha na mapato ya wakulima wa Tanga. Tukajadili swala zima la kujenga bandari mpya na kuhakikisha kwamba panaanzishwa eneo maalum la uchumi ili paweze kuwa na uwekezaji mkubwa wa viwanda, watu waweze kupata ajira, sio tu wa kutoka mkoa wa Tanga, lakini Tanzania yote kwa ujumla. Baada ya Tanga tulikwenda Mtwara. Ajenda ya Mtwara ilikuwa ni kilimo cha korosho na namna ya kuweza kuhakikisha soko la korosho linakuwa na faida kwa wakulima wa korosho. Wananchi wa Mtwara walihitaji utaratibu wa hivi sasa wa stakabadhi ghalani, ambapo watu wanakopwa na kupewa ahadi ambazo hazitekelezwi, unawaongezea umaskini wakulima wa korosho. Wakahitaji pawepo na ushindani Wakulima wa korosho waweze kulipwa bei inayopatikana katika soko la dunia. Ripoti ya serikali iliyotolewa na Ikulu ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete mwezi wa 11 mwezi wa 10 mwaka 2011, serikali ilieleza kwamba wamepokea ripoti toka makampuni mawili, moja kampuni ya Kichina na nyingine kampuni ya Siemens ya Ujerumani, kwamba makampuni haya yatatekeleza mradi mkubwa wa kufua umeme wa megawati 300 na kuunganisha mikoa 6 katika gridi ya taifa, mikoa ambayo haijaunganishwa kwenye gridi ya taifa. Mikoa hiyo ni Lindi, Mtwara, Ruvuma, Rukwa, Kigoma na Kagera. Na gharama ya miradi yote hii kufua umeme megawati 300 na kuunganisha mikoa 6 kwenye gridi ya taifa, gharama yake ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 684. Taarifa ya serikali, taarifa ya Ikulu. Mradi wa bomba kuitoa gesi Mtwara kuipeleka Dar es Salaam, mradi wa bomba tu, hujafua umeme, ni dola bilioni 1 na milioni 300, karibu mara mbili ya gharama za kufua umeme na kuunganisha mikoa 6 kwenye gridi ya taifa. Waliagiza toka nchi za nje kama tani 900,000 za muhogo mwaka 1999. Mwaka 2011 China inanunua muhogo toka soko la kimataifa la dunia tani milioni 23. Muhogo umeingia katika soko la dunia. Muhogo unaweza kuwa zao la biashara, linaweza kuwa zao la chakula, lakini pia zao la biashara. Lakini muhogo, unga wa muhogo ukichanganya kidogo na unga wa mahindi unaweza ukatengenezea vitu vyote vinavyotengenezwa na unga wa ngano. Thailand wanatumia unga wa muhogo, wanachanganya kidogo na unga wa mahindi kutengenezea mikate, kutengenezea chapati, kutengenezea vitu vyote ambavyo unatumia unga wa ngano kutengeneza. Kwa hiyo tunauchezea muhogo, tunaudharau muhogo, lakini muhogo unaweza ukawa zao la biashara, na maeneo yetu ya kanda ya ziwa yanayokubali muhogo, ikiwa taratibu zinakuwa nzuri, muhogo una soko kubwa ndani na nje ya nchi. Baada ya Mtwara tukaenda Dar es Salaam ambako tulijadili masuala ya ajira, tukajadili masuala ya msongamano wa watu katika jiji la Dar es Salaam, tukajadili miundombinu mibovu ya umeme, ya barabara, ya maji taka. Mvua kidogo ikinyesha panatokea mafuriko Dar es Salaam, mlipuko wa maradhi, magonjwa ya kuambukiza. Tukajadili namna gani tunaweza kutumia elimu ya ufundi na ufundi stadi kuweza kuongeza kipato cha vijana wetu, namna gani tunaweza kutumia jiografia ya Dar es Salaam kuweza kuongeza ajira. Ndugu zangu, karibuni tujiunge na chama cha CUF, chama cha haki sawa kwa wananchi wote. Haki! Asanteni sana.